Kudada deki nikimtumia ule Amina picha kali sana. Na cheni nini ile? Kudada deki. Oh, J-Wax nakupenda sijui nini. Amina, Ashura, Mariam, Idaya. Vitoto vya 2000 vitaniua mimi J-Wax. Na simu zetu za mkopo hizi. Amina hii picha inamfaa sana. Ngoja nyingine cheni nilongwa na lile mama lile. Vitoto vya 2000 vitaniua hivi. Oh, J-Wax sijui nakupenda. Leo pale mtawakala Makayumba pale. Kazi wanao. Dada deki nipige na picha yangu chini yangu. Vipi kaka? Safi, shikamoo.
Marahaba, naona kazi unaifanya.
Unajua bana. Vijana si.
Ujana maji ya moto, kumbuka.
Kweli kabisa. Unajua ni
Wanawake hawana sababu, wanawake wapo.
kweli. Hizi hatua tu tukifika huko tutaacha kaka, usiwaze.
Mimi siwezi kuja kulea mtu mwenye ukimwi ndani.
Kaka ni katika vitu ambavyo ondoa shaka ni mimi najilinda huko. Huko. Kakangu ondoa shaka kabisa. Kaka ni mimi najielewa sana. Yaani kwenye masuala ondoa shaka kabisa kaka.
Dr. Mnaga. Jewaksi. Makusudi, najua kabisa nyinyi mnanifanya makusudi. Wa mimi hapa stoki, najua kama mnanifanya makusudi mnanisikia. Sasa mimi nawaambiaje leo naonyesha udananda. Mimi nakaa hapa mpaka jioni. Alafu tuone nyinyi mtajifungia ndani muda wote. Jinsi mnaita masiala. Mimi nakaa hapa hapa, mimi stoki nishaambia stoki hapa. Nichukulieni masiala hivyo nataka hela yangu, mimi siendi kokote hapa. Wewe mnaletea usela. Mimi hapa siondoki mpaka jioni, nakaa hapa hapa nasubiri. Nyinyi mnaniletea ubaya bwela. Mimi mwenyewe nauweza. Nyinyi mnaniletea dharau muda wote, mnawaita mnisikia au hawapo? Mbona naita muda wote wanisikia? Wa mimi siondoki hata kama hampo ndani huo. Mimi nakaa hapa hapa nawasikilizia hapo wenyewe fresh tu. Wa mpaka mnipe hela yangu leo sikubali kabisa ni. Niondoke. Ah, siondoki wewe. Mimi hawezi kuniletea dharau namna hii. Yaani langu naisikilizia siku zote alafu wanakuja kuniletea mapepe. Wa mimi siondoki hapa, nishaelekeza hivyo. Nijifungieni tu ndani huko. Da. Wa. Wewe dogo anazingua mwanangu.
Sasa anazingua kitu gani Jay?
Dogo J anazingua sana mwanangu.
Ndio anazingua, yani anazingua kitu gani? Mmechukulia na mademu, yani anazingua kitu gani?
Sasa afadhali ningenichukulia demu angeisha tu. Yule mimi si unajua namdai. Mimi namdai, nilimkopesha kiasi fulani hivi cha pesa. Maana tulikubaliana baada ya muda fulani ya wiki moja atanipa hela yangu. Lakini sasa hivi mpita kama miezi 4 hivi. Hakuna chochote.
Sasa kama wiki moja hayo alikuwa makubaliano yenu, kwa sababu mlikopeshana wenyewe mkiwa wawili, kwa hiyo kama ni wiki moja hayo makubaliano yenu mzee baba.
Tena cha kusikitisha, mimi nimeenda hadi kwa blaza yake nikamuelezea kila kitu. Lakini blaza yake alichonijibu mimi sikielewi mpaka dakika hii, naona ananiletea mapicha picha tu.
Baza yake mwelewa wewe, kama ulienda kwa baza yake na imani hapo kitakuwa kila kitu kitakuwa fresh.
Katika makubaliano yetu jana mimi niende, sijakuta mtu wowote. Yaani kwa inavyoonekana yeye na kaka yake wamekubaliana mimi wasinipe hela nizime. Maana nimeita sana pale, nimekaa mpaka jioni, mpaka usiku, mpaka nimelala pale, amekuja kuniamsha tu majirani ananiambia wenyewe warudi leo. Umeona, mimi ndo nikatoka. Sasa hiyo haki mwanangu.
Cha kukushauri, unajua kila mtu na moyo wake. Wewe vipi hapo? Moyo utumie tu moyo wa kibinadamu. Kama kule wamedai wanakuzungusha zungusha, wewe achukua hatua, nenda kwa mjumbe. Kitu kinakuwa kwenye, unajua kwa mjumbe ni sehemu salama, unaona? Kwa hiyo ukiona huko anakuzungusha sana, unaenda kwa mjumbe.
Bora hata niende kwa mjumbe, lakini sio kusamea langu nimetafuta kwa shida sana.
Huo unaangalia na watu wa kuwakopesha. Hivi unapomwangalia J-Wax, atakulipa nini? Atakurudisha kitu gani? Hiyo baba ndio inaitwaje? Welcome to madeni. Angalia na watu wa kuwakopesha mzee baba, si makopesha kopesha tu. Si wengine hatuna kazi hapa mjini, tunaishi kula kwa kaka, kula kwa baba, kula kwa mama, kula kwa mjomba, kula kwa shangazi, kula kwa bibi, kula kwa babu, kula kwa kaka, hivyo yani. Sasa unakopesha kopesha, angalia.
Sasa kwa nilaumu au?
Sio nakulaumu, mimi nakuelekeza. Mwili mkubwa lakini utindio wa ubongo haufanyi kazi.
Oh, tusitukanane mwanangu. Je, mimi nakuelekeza hapa kibinadamu. Alafu mimi sitaki kuleta noma.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni rafiki yake, wewe mfuate rafiki yako huyo. Mwelekeze. Sasa wewe unaanza kuniletea habari zako za ajabu ajabu ndo nini?
Au sikiliza kwanza. Maswala sijui eti wewe rafiki yake sawa, mimi na J-Wax ni kama nini unajua? Pete na kidole au kama kidole na kucha. Sasa lakini hata kama ndio hivyo, wakati mnakopeshana mimi nilikuwepo, mlinishirikisha. Alafu na baadaye unaniambia oh. Yaani ndio hivyo na kazi yake mkiambiwa msifuge nywele, nywele ni akili lakini msifuge nywele. Mwe mnaangalia sio wengine hivyo.
Afu wewe mwanangu na wewe miayusho ujue muda mwingine wewe.
Ngoja kwanza hii fungo ya ghetto. Hisi mtoto kashawasili, ngoja kwanza nikafanye mambo yangu.
Au na wewe ndo wale wale ndo maana unaongea shiti mwanangu. Wewe iangalie mwanangu, afu sisi tunaishi kibinadamu kabisa hapa. Sio tuzinguane zinguane. Au mnapenda shari.
Wakudulu sasa. Wakudulu.
Oa.
Vipi baba?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa.
Nani hapo?
Ah, J-Wax hapa.
Oa je.
Oshi.
Poa baridi nakuja. Oa vipi?
Poa vipi mwanangu?
Fresh kama kawaida.
Ah, kama kaa baba.
Niaje mbona siku siku sana nini?
Na kipengele mwanangu.
Ah, kipengele gani kwa mwanangu?
Unaona kushoto kwako kule. Sasa je?
Mazingira ya humu au sio?
Nayafanya mazingira sasa.
Oh, wewe mimi mwanangu sana sawa. Mimi na wewe nini? Familia au sio?
Ah.
Kwa siwezi nikakupinga kwa jambo lolote. Au unaonaje?
Sasa je, uhakika mwanangu.
Sasa mwanangu anapataga vyuma wewe. Chapi kwa.
Ah, mtawakati kule.
Ah, pale chini pale msenge nani? Sema nini?
Ishi naye hapo, mimi nikusafishie mazingira nikuwekee fresh.
Baridi mwanangu, mimi nakusubiri sasa.
Uenjoy au sio? Ah, je, waxi. Mtoto wa baridi mwanangu.
Fanya kweli sasa.
Sema jamaa huyu.
Subiri sasa hapo mara moja. Tumsubiri mwanangu wa kuduru anakuja. Kidogo tu sinajua naondoka kwenu. Ah, karibu mpenzi wangu Mwajuma. Jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Ndio hivyo bana, usione tumepita pita huko kwenye giza. Tunahangaika pale unafika hapa. Nashukuru sana mko na moyo wa upendo kwangu. Karibu sana. Hapa ndo kwa mwanangu wa kuduru sana.
Nashukuru mazingira pia mazuri, umeelewa.
Juma, mimi nakupenda sana.
Na mimi pia nakupenda sana tu.
Kweli? Ah, maana sasa hivi bwana anataka sema anakupenda kumbe anakuongopea anataka kulia hela. Kweli unanipenda?
Mimi nakupenda kabisa kutoka moyoni.
Ah, basi sawa, mimi hapa naona tusichelewe sana. Tunaona mwanangu nimemweka nje pale. Analiwa liwa na mbu, mtufanye kilichotuleta.
Ndo nimefika kwa akili, kwa mwili, hisia zangu endo kaseka, kwa akili, kwa mwili, nahisi kwake nimefika, kwa akili na akili, hisia zangu endo kaseka, walosema unipendi sasa wako wapi hao? Walosema unipendi sasa tuachane nao. Penzi lina trendi, tushawapiga bao. Kwa mideko utamweza, kwa mideko utamweza, huyu wa sasa ameniweza.